Zanzibar wote mtaona wanavyodhalilika. Sio kwamba ndio timu ya kutusumbua. Yaani kuna wakati tusumbuliwe. Sisi tumecheza hapa national team ya Maximo, si ndio? Maximo hapa tunacheza na Brazil tunakula chuma 7-1. Yaani hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba sawa leo tutafungwa, lakini kuna timu inacheza ya Tanzania. Yaani kuna muda timu inacheza taifa unasema yes, kina Nadir Haroub Cannavaro.
Papa.
Kwa nini sasa hivi tuna kizazi kizuri, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Yaani TFF ifanye maamuzi magumu, walete mwalimu ambaye wakati mwingine atatuletea maplaymaker watakaoweza kuichezesha timu kwa ustadi. Lakini ukiacha hilo, na shauri kama Mtanzania, basi kama tutashindwa kuweka sheria ya uraia pacha kwa Watanzania wote, basi itafutiwe hata section ya michezo ya uraia pacha. Kuna wachezaji wazuri ambao kama labda tunasema labda sisi tumeshindwa kutalisha wachezaji, kina Yao Kouassi Attohoula tunawaona, kina Pacome Zouzoua tunawaona, kina Deborah Fernandez tunawaona, wanakuja kwenye ligi yetu na mataifa yao hayawaiti. Mataifa mengi yamefanikiwa kwenye football kwa kuita wachezaji ambao wana uraia wa nchi mbili. Basi ilifikiriwe kwa akili mbili, aidha kuwe na uraia pacha hata kwenye michezo. Atakapomaliza jambo lake na uraia wake unatamitikia hapo basi. Yani bunge litunge sheria kwa faida ya Watanzania. Litunge sheria kwa faida ya Watanzania. Tunahitaji kuwaona wachezaji wapo wazuri ambao wanakuja kwenye ligi yetu, lakini kwenye mataifa yao hawana nafasi kwa sababu mataifa ni makubwa, lakini wana uwezo mkubwa.
Mi labda niseme hapo hapo kwa Godi, labda anaweza kasahau kwa lingine.
Sema kaka,
Jaribu shika mic kidogo. Au Godi naye shika mic.
nakushika.
Kuna wachezaji ambao wanashindwa kuja Tanzania kucheza kwa sababu ya hilo hilo neno uraia. Unajua Juri wana watoto wako Katari.
Yes.
Wanacheza mpira balaa, lakini waliogopa kuchukua uraia wa pande mbili kwa sababu walijua watakuwa hawarudi tena Katari. Kwa sababu mtu akisajili kwamba labda akiwa na uraia wa Tanzania na nchi nyingine anaogopa kule atasafiri vipi. Mwingine kwanza hakuna uraia wa design hiyo, na akiwa Tanzania peke yake hawezi kuondoka. Kwa hiyo swala hilo ni muhimu pia kwamba kimichezo mtu kuwa na uraia pande mbili ndio maisha ya sasa hivi, kwa sababu maisha sio kama mstaafu ambaye ndio uko vile vile tangu uumbwa hujabadilishwa. Lakini kwamba vitu vingine vinabadilika. Hilo ni la kwanza. Na la pili kwamba makocha leo wamekalili kwamba kama alivyosema Godi, kwa sababu nipo naye karibu, vitu vingi alivyoongea inabidi nivirudie na kuvisahisha zaidi, kwa sababu Kibabage amecheza winga na Shabalala ni beki, kama sikosei ni hivyo. Wote tuko hapa Tanzania kama umeona,
Na bado akaja akafanya Mwenda tena kwa winga.
kwa sababu mabeki ni wengi kuliko mawinga.
Kocha huyo huyo anatokea winga Mwenda.
Kwa hiyo tunakalili yani kwamba labda na tuna balance kwamba kikaa Balua pale na Mzinze, yani watu watakuwa wasemi upande huu na upande huu. Mtu anacheza mpira sometimes unakuwa kama ni wa kitoto sana, na hakuna mifumo ya kocha kwamba watu wakirudi nyuma huku katikati pale hakuna mtu kabisa. Tunapata shida sasa kuunganika kwenda mbele. Japo wanasemaga kwamba ujue wa sisi hapa, sisi wa mashabiki ndio kama watu wa soka au kama ni makocha, kwa sababu kila siku ya Mungu tupo uwanjani. Hilo la tatu nisitake kusahau, watu wa mpira wanatukosea sisi watu ambao tunakujaga kwenye mpira kila siku, wanatukosea vibaya mno.
Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu wewe, haya, mtu anakaanga sambusa wakina Aisha Buesti sijui kina Shilole ndo ahamasishe mpira kweli jamani?
Kweli watu wa football tupo kila siku.
Hiyo jamani inasui jamani.
Hapana, hapana.
Sisi watu wa mpira tupo ambao tunaweza tuna magrupu ya WhatsApp karibia 10 katika simu yako. Ukirusha tu jamani, leo kuna kandanda, twendeni, watu wote wanakuja. Haya, huyu Aisha Bueti labda muone Mwijaku ndo akae wapige story.
Umetafuta watu wanaojulikana labda.
Ana grupu lao la upishi.
Kujulikana sisi hatujulikani. Mtafute mtu mwenye karia yake.
Ana grupu lao la upishi.
Kama unataka judo watafute watu wa judo. Kama unataka boxer watafute.
Kaka, yani hapo kwenye kujulikana kuna mashabiki. Yani unajua wewe mwenyewe unatoka interview umetoka hapo, kwa nini umemtafuta huyu? Kwa nini umemtafuta sisi?
Kwa nini usimtafute Shilole ukamhoji kwamba namba 2 wa Taifa Stars ni nani? Akakwambia. Hakuna. Kama unataka movie wafuate kina Shilole kweli.
Yeah.
Au na sisi tuhamasishe Bongo Movie.
Kwa sababu sisi watu wa mpira Godi hakuna msemfahamu Fumau, hakuna msemfahamu, akikupa shairi hapa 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 kitunga tu hapa hapa linatoka shairi. Unaona sisi tunazungumzia, tunakuja hadi na wake zetu na watoto zetu kwa sababu ya soka.
Na niseme tu tumeumia sana, wacha tutoke machozi.
No.
Hii timu mbovu sana, si nyingine Taifa Stars.
Umeona vitu kama hivyo.
Nauma sana.
Haya, mfate Buheti akupe shairi moja.
Sana.
Lakini nikisema Buheti sio kama namlenga Buheti peke yake, ni Bongo Movie yote, hata mafufu.
Kiwakilishi. Wote ni Watanzania wale.
Hata mafufu.
Wote ni Watanzania.
Tunawataja hapa. Yaani sisi hatunong'oni kusema labda nani. We mafufu si mafufu na kundi lako la wasanii wote.
Wanatukosea watu wa mpira. Sisi hapa tunatakiwa pia tuhamasishe kwamba timu ya taifa leo inacheza. Tukiwa hapo juu tunazomea zomea, sisi tunakauka. Haya, wengine wanakula karanga tu. Na kati ndio timu yetu ya taifa. Sisi hizo raha tukitaka hizo raha tungekaa Yanga, lakini tumekuja hapa kwa sababu timu hakuna timu ya kupara duniani ni Yanga. Huyo Manchester yenyewe pia kizunguzungu. Sasa Yanga na Manchester si bora Yanga.
Bora Yanga.
Kwa hiyo tumetoka kwenye raha za Yanga, basi msitake tukonde. Haya, leo tumekuja na kilo 90, sasa hivi na kilo 87, si mnatukondesha?
Alafu kuna muda yani unafikiria mara mbili mbili. Yaani unaona kama wenzetu unaweza wakawa upande wa pili wakawa wanaona kama hali ya kawaida. Ila kwa sisi watu wa Yanga Hatujazoea.
hatujazoea shida hizi.
Yaani mimi leo yani Na miaka zaidi ya 10 leo ndo nasikia kizunguzungu kwenye mpira natoka.
Shida mimi leo.
Yaani na kizunguzungu.
Tusikitike.
Unajua kizunguzungu?
Tusikitike kidogo kwanza.
Tusikitike kidogo Godi.
Sasa hizi shida Godi ndio wenzako walikuwa wanazipata misimu mitatu mfululizo. Hizi shida ulipata wewe leo. Wenzako miaka mitatu mfululizo wanapata. Angalia wanalo ngumu. Sasa sisi tunasema kitu kimoja. Kwamba tunasema kitu kimoja cha pointi. Hichi kionekane kabisa kwamba tumezamilia. Sisi mashabiki mnatukosea. Kwa nini mechi kama hizi msituite tuhamasishe?
Mashabiki.
Hii mpira, mambo mengine haya mipira ni kitu kimoja cha tofauti kabisa. Hapa yupo Nyamwela, hapa yupo nani Luiza Mbutu. Hii ni timu
Waambie hivi, mpira una watu wake wa mpira, Bongo Movie una Watu wa mpira wazungumzie mpira, watu wa nini?
ina watu wake wa Bongo Movie. Sawa sawa. Bongo Movie waende kwenye
Wewe unakaa pale mchekeshaji unachekesha labda huko kwenye matv unakaa pale. Unazungumzia nini?
Hamasa wataifanya kwa kuchekesha. Sisi ndio watu wa mpira kila siku, si tupo. Mechi za Simba tupo, za Yanga tupo, za timu ya taifa sisi tupo.
Huenda ikawa ndo laana
Blaza Ndimbo vipi?
Wewe leo bado sisi watu wa mpira, mashabiki wa mpira, unafuata watu wa waigizaji, watu poda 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 sura ndio ambao hamasisha. Unajua kuhamasisha nini? Wakati sisi ambaye watu kila siku tupo kwenye mipira tupo. Hiyo hawajatutendea haki kabisa TFF. Sisi watu ambao kila siku kwenye mpira sisi tupo.
Wengine wakikaa kwenye press zao wanatusema sisi watu wa mpira. Hawa wa Bongo Movie kwenye mapress yao wanatusema sisi watu wa mpira. Yaani wao ndio wanaona wanastahili kushabikia mpira kuliko sisi wenye mpira kali wenyewe.
Tulia swali moja tu leo. Kwa leo tutulize mpaka sasa hivi unamwona msanii gani wa Bongo Movie hapo unamwona ambaye anasikitika. Zaidi ya sisi ndio ambao sisi hapa kila siku tunatuona. Kwa hiyo TFF watutendee haki sisi ambao tunapenda mpira.
Bwaga maneno baba,
Sio kisa tu mtu unamuona kajichubua kwenye Bongo Movie pale ndo huyu sisi hatufaa. No, haiko hivyo. Sisi kia ndo tupo kwenye mipira sisi.
Yaani 2000 kubwa kuliko timu.
Ndio. Kwa sababu unachotarajia sicho. Timu unaiona kabisa hii timu tumecheza kipindi cha kwanza, timu unaiona kabisa haipandi timu. Labda unawasoma unasema labda unasoma timu nyingine. Lakini timu ile performance ya timu ni kubwa mno wale wageni. Sawa, ukitegemea labda tunawasoma kwa sababu watu wajua vitu kama hivyo. Umeshawajua tayari. Second time unaingia. Mfumo wako ni upi? Unataka nini? Umeelewa? Timu inacheza drop chini. Tumepiga off target ngapi? Moja. Moja. Timu unataka matokeo off target moja. Unapata nafasi hizi hapa. Mwalimu hajui anataka nini.
Mwalimu kaamua kuamini vijana.
Sikiliza bro. Wazo langu la mwisho. Niwachongee nafasi. Hii timu tuwaachie makocha wazawa.
Basi.
Umeelewa? Maana yake nini? Wafe nayo. Tukiweza kuchukua makocha wa kigeni, tutawashushia CV zao bure. Tutaharibu. Ndio maana nakwambia hivi, hizi timu tuwaachie wao wenyewe. Kama ni miaka 10, miaka 30 wafe nayo. Kwa sababu tukisema leo tuchukua makocha wa kigeni, sawa, tukawape nafasi kutengeneza hizi timu. Hizi timu tutawashushia viwango vyao makocha wa kigeni wale. Unaona? Wazo langu la mwisho ni hilo, lakini timu mpaka sasa hivi hatujaelewa timu yetu Taifa Stars inataka nini.
Muona pengo la Samatta?
Pengo unaona kabisa. Leo tumekataa wachezaji wakubwa, sawa, tusiwaite katika timu. Okay, tumesema jeshi hili tuliamini. Sawa? Jeshi hili unakwenda kuliamini jeshi ambalo unaona kabisa halina silaha. Ndugu yangu Dosi, hebu maliza kwanza hapo.
Mimi niliamini lazima waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira waeleze wa Tanzania timu yetu kwa sasa inahitaji nini. Kama ni kuja kufanya pre-season kwa ajili ya AFCON hii tuambiwe, lakini kama tunahitaji kupata kitu kupitia AFCON hii, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji kama Mbwana Samatta, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji mwenye experience na exposure kama kina Msuva. Tumefanya makosa makubwa, lakini all in all, Watanzania lazima tuwe kitu kimoja. Watanzania lazima tuungane. Haya mashindano ambayo tumeyacheza leo, tusitarajie chochote kupata kwa hizi timu. Tumecheza na timu kama Ethiopia, timu ambayo kipekee nyinyi Tanzania mnafahamu ni timu ambayo inakuwa kwenye mpira. Lakini sisi tuna experience. Ligi yetu inashika nafasi ya 6 kwenye bara la Afrika. Tunaona kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tunao kina Faisal Salumu, tunao kina nani Mohamed Hussein Mudathiri ambao ni wachezaji wameshacheza mashindano ya kimataifa zaidi ya miaka 6 miaka 7. Leo tunakwenda kufanya kitu ambacho kila Mtanzania kutarajia. Kila mwanaspoti kutarajia kwamba mchezaji ambaye anaweza, Faisal unamjua ndio huyu anafanya mambo haya, huyu anafanya, lakini Watanzania kupitia wanahabari, nendeni mkawaambie watazamaji wenu, wasikilizaji wenu, haya mashindano, mechi hizi tunazozifanya ni pre-season. Hatuhitaji kitu chochote, tunahitaji kujifunza kwa ajili ya 2027. Lakini kwa safari hii hatuna timu, na tunamwambia mwalimu Hemed Morocco, timu ya Tanzania sio timu yake, ni timu ya Watanzania wote. Kama itampendeza wakati ya kufanya selection ya kuchagua wachezaji, awashirikishe watu wanaohusiana na mambo ya football. Kuna wachambuzi, kuna waandishi wa habari wamesomea mambo ya mpira, awashirikishe, ambie jamani, tufanye nini? Wenzetu Ulaya wanafanya haya mambo. Leo sisi tunakuamua kwamba mtoto fulani acheze, mtoto fulani acheze, ndio matokeo yake. Unamwona mwalimu amekwenda kufanya hesabu nani kibabage, anakwenda kumuingiza msimu. Unaona mwalimu anahitaji nini? Ametoa namba 3, anaingiza namba 3. Bora yule alotoka kuliko yule alifanyaje aloingia. Of course tumeumia sana Watanzania kwenye hii mechi, tumeumia sana. Ndugu yangu amesema bora 2000 kuliko mchezo tuliotumia leo. Bora 2000 tungekula chips kavu kuliko mechi tuliofanya. Yeah. All on all, sisi ni Tanzania, tunahitaji tuungane, tunahitaji kuipa support timu yetu, lakini pia lazima tupaze sauti yetu kwa shirikisho la soka Tanzania TFF. Ndugu yetu afisa habari wa TFF nafikiri ni Mario Ndimbo.
Ndio.
Yeye pia anapaswa kuelewa kwamba hii timu sio ya kwake. Hii timu ni ya Watanzania wote. Watanzania tuna zaidi ya watu milioni 60. Watu ukifanya na ni statistic data unaona 40% hawatumii mitandao ya kijamii. Yeye anapofanya kufanya hamasa kupitia chapisho la Instagram, ajue kwamba kuna watu nyuma hawafanyaje, hawatumii mitandao ya kijamii.
Wanatumia viswaswadu.
Atumie kama anavyotumia kina afisa habari wa Yanga na Simba, Ally Kamwe na nani Shafi na huu nani Ahmed Ali na Ibwe.
Ahmed.
Atoke aende kwenye vijiwe. Leo tunaona kwenye dimba la Benjamin Mkapa Watanzania wafiki hata 500. Ni jambo la aibu sana. Mashabiki zaidi ya 60,000 lakini tunaingia 500. Kwa hiyo tumwambie ndugu yetu afisa habari wa TFF nani Mario Ndimbo atoke aende akazungumze na Watanzania. Leo ukimchukua afisa habari wa Yanga, ukimchukua afisa habari wa Simba, alafu ukimchukua afisa habari wa TFF, watu hawamjui afisa habari wa TFF. Hili jambo linatuuma sana. Ndugu zangu waandishi habari, Mpenja, kuna Global hapo, kuna X500. Nendeni mkamfikishie salamu afisa habari wa TFF kwamba Watanzania wanahitaji kukujua na watakujuaje. Nenda kapitie kwenye nini. Lakini kama tunavyosema hamasa inatakiwa kubwa sana.
Kwa maana hamasa inatakiwa.
Ninyi waandishi mnaona Watanzania ni wachache, 60,000 wanaingia mashabiki 500. Sitaki kuzungumzia kwa makocha hatuna, bado ni mapema kama nilivyowaambia ndugu zangu. Tutumie mashindano haya kama pre-season, lakini kilio chetu kwa afisa habari wa TFF, timu sio wa kwake, timu ya Tanzania wote. Aende akaseme na Watanzania, mnahitaji nini kufika uwanjani? Watanzania wachezaji wanahitaji hamasa. Timu inahitaji hamasa. Kwa hiyo kama patakuwa hakuna hamasa, tukiendelea hivi hata Faisal Toto akiangalia uwanjani akiona mashabiki ni wawili, hatuwezi tukafanya kitu jambo la msingi.
Nakushukuru kaka.
Asanteni sana.